الحمد لله سريع حسابه المنيع حجابه الوبيل عقابه الجزيل ثوابه الذي جل عن تمثيل القياس وعظم عن إدراك الخواص وتعالى عن الأنواع والأجناس وبعث محمدا إلى كافة الجنة والناس. أحمده وحمده من نعمه، أحمده وحمده من نعمه، وأستزيده من فضله وكرمه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة لا لغو في مقالها ولا انفصال لانتصالها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه بأنوار منار وأشهر شعار وأكثر فخار، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه آناء الليل وأطراف النهار. أما بعد، أيها المسلمون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya bismi na hindi na swala na salamu, siku yetu ya leo ndugu zangu Waislamu, tutaweza kukumbushana mambo ambayo kwamba tukiwa nayo tutapata utetezi mkubwa siku ya Kiyama. Siku yetu ya leo tutaangalia sab'atu yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu. Tunaangalia watu sampuli saba, watu aina saba, au watu wenye sifa saba ambao kwamba watafunikwa na kivuli cha Allah siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wanazuoni wanatuambia kwenye vitabu ya kwamba lile jua pale ambapo kwamba tunaliona liko mbali sana, na umbali wake mbali sana, maili milioni 92, alafu uongeze tena umbali wa 800,000, alafu uongeze tena umbali wa 60,000. Jua hapo lilipo, wanazuoni watuambia liko mbali sana, na pamoja na umbali wake linatuchoma namna hii. Pamoja na umbali wake, tukianika mahindi yanakauka, tukianika nguo zetu zinakauka, tukichukua muhogo ambao ni mbichi kabisa, bado kuna maji maji, lakini tukiuanika unakauka kwa jua ambalo kwamba linasifika liko mbali namna hiyo. Lakini ikifika siku ya Kiyama, jua litaletwa karibu mno. Wanazuoni baadhi wanasema litakuwa karibu wa maili 7, na wengine wanasema itakuwa karibu ya maili 5. Na sasa hivi kuna ardhi hii ambayo kama tuko nayo, pamoja na ukali wa jua ambalo kama taliona, kuna madini fulani ambayo kwamba yanapatikana kwenye ardhi hii yanaweza kugadi ukali wa jua ili lisituathiri sisi. Lakini siku ya Kiyama litakuwa karibu na ardhi itabadilishwa, itakuwa ardhi ya shaba. Siku hiyo, ndugu zangu Waislamu, lazima tujue ya kwamba hakutokuwa na nyumba, Hata hakutokuwa na mti ambao kwamba unaweza ukasimama labda ukajisitiri na ukali wa jua la siku hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba pamoja na ukali wa jua la siku hiyo kuna watu sampuli saba, kuna watu ambao kwamba wako aina saba au wenye sifa saba. Mtu akipata japo sifa moja atafunikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanazuoni wamekhtalifiana, wengine wanasema watafunikwa na kivuli cha Allah, maana yake ni huyo Allah mwenyewe. Sasa kivuli chake ndicho ambacho kitafunika hawa watu sampuli saba au watu wenye mambo saba watakayoshikamana nayo. Lakini kauli ambayo kwamba iko na nguvu, hata mimi mwenyewe naiunga mkono, ni kwamba Mwenyezi Mungu ataumba kivuli maalum siku hiyo. Kivuli hicho kitafunika watu ambao kwamba wametenda vitendo aina saba, japo kitendo aina moja. Mwenyezi Mungu ataumba kivuli siku ya Kiyama, na kwa vile kimeumbwa na Allah kivuli kile bado ni kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna watu aina saba watafunikwa na kivuli cha Allah, kivuli ambacho kwamba kitaumbwa siku hiyo, sio kwamba ni Allah mwenyewe atawafunika. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametupenda sisi tu hivi tulivyo ulimwenguni, na bado Allah anatupenda tukiwa makaburini, na Allah vile vile anatupenda siku ya kisimamo. Sasa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba imepokewa na Abu Huraira, inasema wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie yeye, sab'atun, kuna watu aina saba, yudhilluhumullah, watafunikwa na kivuli cha Allah, yauma la dhilla, siku ambayo kwamba hakutokuwa na kivuli aina yoyote, illa dhilluhu, isipokuwa kivuli chake Allah ambacho amekiumba kwa watu hawa aina saba. Sasa watu aina saba hawa, kama wewe utakuwa na sifa mbili au utakuwa na sifa tatu au zote saba, itakuwa bora zaidi. Na kama utakuwa na sifa moja, pia utakuwa umeokoka, umeweza kufunikwa na kivuli siku ambayo kwamba kutakuwa na joto, siku ambayo kwamba kutakuwa kuko na moto ambao kwamba sio wa kawaida, lakini Mwenyezi Mungu ataleta pale kivuli chake, itakuwa hupati kabisa makali hayo. Sasa ni mimi na wewe tujiulize, wakati mwingine kivuli kizuri labda pengine ni cha mpeshe au cha mwembe ambao kwamba umenawiri vizuri, lakini jua likiwa kali unaweza ukawa kwenye kivuli hicho na bado unaendelea kujipepea. Sembuse siku ambayo kwamba jua litakuwa karibu mno, lakini kivuli hicho hupati ukali kabisa wa jua hilo. Mwanzo kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-imamu adilu, ni kiongozi mwadilifu. Ndugu zangu Waislamu, al-imamu adilu ni imamu mwadilifu. Imamu huyu ni kiongozi ambaye kwamba ni mwadilifu. Ndugu zangu Waislamu, uadilifu uko kwenye kila nyanja au Kwa uongozi huo lazima uwe mwadilifu. Au hata baba pale nyumbani, yeye pia anaingia kwenye hadithi hii, na hadithi hii imechukua wanawake na wanaume wote hao ambaye kwamba yuko na uongozi, basi yeye lazima awe na uadilifu. Wewe baba, kama hujaliwa uko na wake watatu, wanne, wawili, mmoja, lazima uwe na uadilifu katika hali ya kuwatembelea wakezo. Na kama Allah amekujalia kipato cha watoto, lazima ewe baba uwe na uadilifu, isije ikawa watoto wa kiume unawapeleka shule, watoto wa kiume unawapeleka madrasa, lakini hapo kuna watoto wa kike hawaendi madrasa wala hawaendi shule. Lau utaulizwa utasema kwamba hawa ni wanawake wataolewa. Ndugu yangu, umejiingiza kwenye shimo miongoni mwa mashimo ya dhulma, kwani uadilifu kinyume chake ni dhulma. Itakuwa wale watoto wamewadhulumu, ndugu yangu, na lazima ufanye uadilifu. Ikiwa wewe imani yako unaona kwamba wataolewa, lazima tujue ya kwamba wako wazee sasa hivi ambao kwamba wanalelewa na watoto wao wa kike. Ikiwa wewe unasema mtoto wa kike ataolewa, basi kuna wenzako walifundisha watoto wa kike na sasa hivi wanaishi maisha mazuri. Wale watoto wa kiume ambao kwamba labda wamewategemea kwamba watakuja kukusaidia, huenda Mwenyezi Mungu asitie taufiki upande huo, lakini akutilie taufiki kwenye huyo mtoto wa kike. Na kama hatukusaidia, lakini madamu umepeleka madrasa na anamjua Allah, huenda akampata baba ambaye kwamba yuko na uwezo. Sasa kwa kule kuolewa kwake akamwelezea bwana wake ya kwamba baba hana hiki, mama hana hiki, na maisha yakawa yanaenda vizuri. Lakini kama mwadhulumu, basi mtoto anaweza akapewa kadi ya mtoto wake akaambiwa, hebu angalia hii kadi, mbona umekuja leo umeandikiwa tarehe ngapi hapa? Akiangalia hivi, mtoto yule hakusoma shule. Ndipo pale anapotaja nasema, yote haya yamesababishwa na baba, hakunipeleka shule. Mtoto yule hata kuoga janaba hawezi, ni lazima atasema mimi dua ya kuoga janaba sijui, kwa sababu baba alipeleka watoto wa kiume, lakini sisi wa kike hatukupeleka madarasa. Itakuwa pale umefanya dhulma, hukufanya uadilifu, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba inna Allaha ya'muru bil-'adli wal ihsan. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kufanya uadilifu na kufanyiana wema. Wanazuoni wanatuambia idha jaa amru, ikija amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaktadhi alwujub, hapana budi mwanadamu ni afuate ile amri iliyotolewa na Allah. Allah amesema kwamba amewaamrisheni mfanye uadilifu. Uadilifu uko kila sehemu, ndugu zangu Waislamu. Hata kama umepewa mifugo, labda ni mtu amekupatia mifugo na akakuahidi ya kwamba kila mwezi nitakuletea shilingi 500, nifugie mfugo wangu. Sasa kama ni mbuzi au ni ng'ombe, ukazichanganya na zako, kisha yule bwana ikawa zile 500 haleti, ni juu yako wewe. Kama zile mbuzi unazipeleka kwenye kuzinywesha maji, ni lazima uzipeleke zote, na kama ni ng'ombe wazipeleka mtoni, ni lazima uzipeleke zote.
Isije ukasema kwamba huyu bwana amenipatia mfugo na akaniahidi aliyoniahidi, nami nitapeleka hizi zangu zikanywe maji, lakini hizi sizipeleki. Lazima ufanye uadilifu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye uadilifu na kufanyiana wema sisi kwa sisi. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, fa idha ahkamtum fahkumu bil adl, ikiwa mumejaliwa kumetokea tatizo ni kwenye hukumu, lazima watu wahukumu kiuadilifu. Ndugu zangu Waislamu, uadilifu umekosekana sasa hivi, na ndio maana ukaona mtu anaweza akang'ang'ana, labda anataka cheo fulani, lakini pakafanywa filifili nyange cheo kila akakikosa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna uadilifu. Wallahi, kila mmoja anajua ya kwamba ambaye kwamba ameshinda fulani. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua wazi kwamba fulani ndiye ambaye kwamba ameshinda, lakini kunafanywa mambo yanageuzwa hivi, yanageuzwa vile, ghafla kufumba na kufumbua, utaambiwa fulani ndiye ambaye kwamba ameshinda. Mtume anasema man ghashana, yule ambaye kwamba atafanya udanganyifu katika ardhi hii, laisa minna, huyo sio katika sisi. Yaani ikiwa mtu atafanya udanganyifu, uadilifu anauacha, anafanya udanganyifu, Mtume anasema huyo peponi hatutokuwa naye kabisa. Leo tunaona ndugu zangu Waislamu, wanafunzi ambao kwamba wanafaulu ni wabara peke yake. Kila mwaka ukifika, watoto wa form 4 wanaofaulu ni wabara, na sio kwamba huku kwetu watoto hawafaulu, wako ambao kwamba wanapiga zile E zinazotakikana, lakini shule hizo hazitajwi kabisa, wala hazionyeshi kwenye runinga, lakini miaka yote utasikia ni bara. Na ukiangalia kiundani, ndugu zangu Waislamu, watoto wetu wa huku pwani wanashikiwa ngumu sana wasiweze kufanya gomba, yaani wanafanyiwa ulinzi wa hali ya juu, hata akijikuna kidogo askari ashafika. Lakini huko bora, huko bara, gomba linafanywa wazi wazi, kila mmoja yuaona. Lakini utakuta serikali yetu iko kimya kabisa, na shule hiyo inayofanya gomba ndiyo ambayo kwamba itatangazwa kwamba imeongoza Kenya nzima. Uko wapi uadilifu, ndugu zangu Waislamu? Je, yule kiongozi anayehusika na masala hayo atakwenda mwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ama yule mwalimu ambaye kwamba anapitisha gomba pale, kuna mtoto pale ambaye kwamba amepata A kwa sababu ya juhudi za headmaster, lakini kuna mtoto pale ambaye amepata C, kumbe kielimu yule aliyopata C ametumia akili yake, na yule aliyopata A ametumia akili ya ziada, amepewa goma. Hapo itakuwa hakuna uadilifu. Watoto wetu hawatangazwi, watoto wetu hawaonekani, na haijulikani ni lini watatangazwa, kwa sababu katikati kuna mambo ambayo kwamba yanapita, mambo fiche, mambo ambayo kwamba yanabadilisha ule usawa unakuwa ndio ubaya, alafu ule ubaya unakuwa ndio usawa. Tukiwa namna hii kwenye uongozi, ndugu zangu Waislamu, tutakuwa tumejiingiza kwenye sehemu ambazo kwamba ni mbaya. Na kama ni kuhukumu, mtu yuko tayari amchukue wakili, ukweli ameujua pale ulipo, lakini atamtetea yule ambaye kwamba anafaa kuchukuliwa hatua. Sasa yule ambaye kwamba yuko sawa, kwa vile ni mchache wa kujieleza, kwa vile hana mtetezi, Sasa yeye ndiye anaonekana yuko na makosa, anachukuliwa hatua. Alafu yule ambaye kwamba yuko na makosa, kwa vile yuko na uwezo, ndiye anayeonekana yuko sawa. Ndugu zangu Waislamu, huu mlungula au huu kuchukua pesa kutatuweka mahala wazee wa mtaa. Wakati mwingine kumetokea tatizo, mzee wa mtaa anafuatwa usiku, anaambiwa bwana, mkweli huyu amefanya makosa bwana, kesho kesi itazungumzwa hapa kwako, lakini shika kitu kidogo bwana, huyu ni mtoto wetu, lazima tumtetee kivyovyote. Hapa Allah anasema, na kama mtafanya hukumu na kama mtafanya utatuzi wa kesi, fahkum bil adl, hakikisheni mtahukumu na uadilifu. Ndugu zangu Waislamu, al-adala, uadilifu ni kitu kizito mno ambacho wakati mwingine unaweza kutaka kufanya uadilifu, lakini ukaambiwa jaribu kufanya uadilifu uone kama utaishi kwenye ulimwengu huu. Yaani wewe mwenyewe mwenye kuhukumu unajua wazi kwamba inafaa seme hivi, lakini unaweza ukaambia wewe sema hivi, na kama huamini, hebu ongea, sema upande mwingine uone. Inabidi wewe unatoa hukumu ya ndivyo sivyo, ambapo ndugu zangu Waislamu, tukimwangalia Sayyiduna Ali, siku moja alipoteza vazi lake la kivita, ambalo vazi hili kwa Kiarabu linaitwa dir'un, kwa lugha ya Kizungu linaitwa bullet coat. Aliweza kupoteza vazi lake la kivita ambalo lao ataelekezwa mshale hawezi kuingia, na kama ni mkuki hawezi kuingia. Sayyiduna Ali wakati kurudi nyumbani, akifika nyumbani akiangalia hivi, vazi lake la kivita halioni. Ikapita miaka miongoni mwa miaka, akaenda sokoni kuenda kununua vitu vya nyumbani kwake. Akigeuza sura hivi, anamuona Myahudi ananadi koti lile lile, vazi lile lile analinadi waliuza. Sayyidina Ali akaliangalia ile vazi, akalikumbuka vazi lake. Alimfuata kijana wa Kiyahudi akamwambia, hili vazi ni langu. Yule kijana wa Kiyahudi akasema, hili silo lako. Sayyiduna Ali wakati huo alikuwa ni khalifa, yeye ndiye anayeongoza ulimwengu mzima, yeye ndiye kiongozi wa Kiislamu. Hakutaka mvutano, akamwambia yule kijana, basi kama wewe wasema hili vazi ni lako mpaka waliuza, mimi nitakupeleka kwenye mashtaka. Yule kijana akasema, kama ni mahakamani mimi niko tayari. Wallahi, kimzaha mzaha, Sayyiduna Ali akaenda na huyu kijana wa Kiyahudi mpaka mahakamani. Kufika mahakamani, yule judge anayehukumu ni jaji ambaye kwamba anamlipa yeye, yaani yule jaji mshahara wake analipwa na Sayyiduna Ali ambaye si mwingine anaitwa Shuraihul Qadhi. Shuraihul Qadhi huyu bwana aliweza kumiliki cheo hiki cha hukumu kuanzia wakati wa Sayyiduna Umar. Wanazuoni wanatuambia aliweza kuhukumu zaidi ya 50 na sana, zaidi ya miaka 50. Yaani Shuraihul Qadhi alikuwa kiongozi wa mashtaka, alikuwa mtu ambaye kwamba yeye ndiye anayehukumu kesi miaka zaidi ya 50.
Kila akichaguliwa mwingine watu wanaulizana, je, atakuwa na usawa kama wa Shuraih al-Qadhi? Sasa kesi imefika mahakamani. Shuraih al-Qadhi alipomuona Sayyidina Ali anaingia, alimuuliza, malaka ya Sayyidina Ali, uko na nini? Mbona umekuja hapa muda huu ewe Sayyidina Ali? Sayyidina Ali pale pale akamwambia Shuraih al-Qadhi ya kwamba nakuomba usiniite Sayyidina Ali kwa muda huu, nakuomba uniite Ali kama Ali wengine. Shuraih al-Qadhi akashangaa, na kwa nini? Akasema, mimi nimemleta mahakamani huyo kijana wa Kiyahudi. Sayyidina Ali akaambiwa na Shuraih al-Qadhi, na shida iko wapi? Akasema, mimi nilipoteza vazi langu la kivita zamani sana, miaka iliyopita, lakini katika pite pite nimeenda sokoni nikamwona huyu kijana analiuza. Mimi nikamwambia ni langu, naye akasema ni lake. Nikaona tusivutane, nimlete kwenye mahakama. Shuraih al-Qadhi akamuuliza Sayyidina Ali, hal indaka shahidu? Je, ewe Ali, uko naye shahidi wa haya unayozungumza? Akasema la, niko nao mashahidi wawili, Hasan wa Hussein. Akataja wanawe. Alipotaja wanawe, Sayyiduna Ali yeye ni khalifa, elimu yuko nayo na aliishi na Mtume, sheria anazijua, lakini sheria hii ilimpita kidogo, kwa sababu wanazuoni wanasema tadharibul masalih, ukimchukua mtoto wako au mtu wako wa karibu ni sawasawa na kusema damu ni nzito kuliko maji. Yule mtu familia yako anaweza kukutetea kivyovyote. Sayyidina Ali akasema hawa wawili hawezi kuwa mashahidi. Shuraih al-Qadhi akamwambia Sayyidina Ali, hawa hawawezi kuwa mashahidi wako. Ikawa tayari pale Sayyidina Ali pamoja na uongozi wake amewekwa chini. Akasema, ikiwa sheria hiyo mashahidi wangu wamepigwa na chini, basi nakuomba hukumu. Shuraih al-Qadhi akamuuliza kijana, akamwambia, je, ni lako? Akasema, vazi hili ni langu, vazi hili ni langu, hata haya ambayo kama nazungumzwa hapa mimi nayo na mageni. Shuraih al-Qadhi akamuuliza kijana wa Kiyahudi, unaweza ukaapa? Yule kijana akasema, mimi naweza nikaapa. Pale pale akaapa, akasema, wallahi billahi tallahi, vazi hili ni vazi langu. Alipotamka matamshi hayo, Shuraih al-Qadhi alimwambia yule kijana, chukua vazi lako uende nalo, hilo vazi ni lako, kwa sababu Sayyidina Ali hana ushahidi wa kutosha. Ndugu zangu Waislamu, yule kijana wa Kiyahudi alipoondoka hatua chache, nafsi yake ilimsuta sana. Ghafla akaonekana yarudi mbio kwenye mahakama. Sayyidina Ali hajanyanyuka, Shuraih al-Qadhi hajaondoka. Yule kijana akaja na huku anatoa sauti kubwa mno, anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akaulizwa kuna nini? Akasema tena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sayyidina Ali yashangaa, Shuraih al-Qadhi yashangaa, akaulizwa mbona? Akasema mimi nimeamini ya kwamba Uislamu ndio dini ya haki, na nimeamini ya kwamba Mtu akitaka haki aina yoyote aingie kwenye Uislamu. Sasa hivi mimi nimeingia kwenye Uislamu mzima mzima. Akaambiwa nao, akasema kweli mimi nimetumia ukakamavu, mimi nimetumia ujasiri, lakini vazi hili mimi nililiokota njiani zamani sana. Kwa hiyo huyu bwana kama anasema ya kwamba aliliangusha, basi nami nimekubali ya kwamba mimi ndimi niliyoliokota. Kwa hali hiyo nimeliregesha vazi hili ili aweze kupewa Sayyiduna Ali. Watu wawili hao wakaridhika na hali hiyo, au Shuraihu Qadhi akaona ni sawa, yule bwana akampatia Sayyidina Ali vazi lake. Sayyidina Ali naye akafanya maajabu yake, akasema kwa ile furaha nilionayo ya wewe kuingia kwenye Uislamu, yani hili vazi limesababisha wewe uingie kwenye Uislamu, nami nimekuachia bure kwa ajili ya Allah. Ikiwa utaenda ukauze, kama utavaa, mimi nami nimekupatia kwa ajili ya Allah, chukua vazi. Ndugu zangu Waislamu, tunaona ya kwamba kuna watu ambao kwamba walisilimu kwa kuona uadilifu peke yake. Huu uadilifu ambao sisi tunaudharau, kuna wenzetu ambao kwamba waliingia kwenye Uislamu kwa kuona tabia ya uadilifu. Yule bwana akacheza pati yake, Sayyidina Ali naye akacheza pati yake, wote wanamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, tukijiuliza mahakama yetu ya sasa hivi yanaweza kumwangusha chini tajiri wake? Yaani kiongozi sheria za mfunga, alafu yule hakimu apitishe kwamba kiongozi wangu huyu japokuwa ananilipa mshahara, lakini hapa amekosea. Je, yuko anayeweza hivyo? Basi wako ambao kwamba waliweza mpaka zama za maswahaba, na wako walioweza mpaka zama za manabii. Ndugu zangu Waislamu, tunauona uadilifu huu ambao kama wenzetu walikuwa nao na imani za kumtegemea Allah. Kwa hiyo ni sisi nasi tuweze kuwa na uadilifu, na kama ni kuhukumu kesi, kama kesi hiyo iko na makosa, hata kama mtu yuko na pesa zake, sheria inasema umtoe makosa. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni alama ya kwanza au ni tabia ya kwanza ambayo kwamba mtu akijifungamanisha nayo atafinikwa na kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya pili akasema, washabu nashaa fi ibadati llah, na barobaro au msichana. Hii imekusanya barobaro na wasichana ambaye kwamba atainukia na ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni barobaro lakini ibada za Allah wafungamana nazo, basi wewe umeingia kwenye wale ambao kwamba watafinikwa na kivuli siku ya Kiyama. Wewe ni barobaro lakini unafungamana na ibada, labda pengine pale hakuna maji kwenye tangi letu, na wewe ni barobaro ukafanya sadaka hiyo kuweka maji. Labda wewe ni msichana ukajifungamanisha na ibada za Allah, ukachukua ndoo yako ukasema hii ndoo naipeleka pale kwa ajili ya Allah. Mimi naswali, mimi nafunga, hali ya kuwa wewe ni barobaro. Ukiwa na sifa hii na wewe ni barobaro, wewe ni msichana, jua ya kwamba umefaulu, utafinikwa na kivuli siku ya Kiyama ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli ambacho kwamba ni chake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa wewe ni barobaro, lakini utafungamana na madisko, utafungamana na midundiko, utafungamana na anasa, itakuwa umejiingiza kwenye sehemu ambazo kwamba sizo. Kwa hiyo ni mimi na wewe, kama tuko sehemu hizo za anasa, tuweze kujitoa, tufungamane na ibada ili tuweze kufunikwa na kivuli siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, vile vile Mtume akasema alama ya tatu, wa rajulun, na mtu awe mke awe mume, qalbuhu muallaqu bil masajid, ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Yani moyo wako umefungamana na msikiti, uwe mzee uwe kijana uwe kinyanya uwe babu, lakini moyo wako umefungamana na msikiti. Kufungamana na msikiti, ndugu zangu, sio kuswali peke yake. Unaweza ukaona msikiti umejaa manyasi mpaka nje, ukaamua kushika kijembe ukalima zile nyasi, au ukachukua 200 zako ukampatia mtu alime. Labda kuna taa zimeungua, wewe ukasema hii taa nitainunua mimi. Labda kuna spika hazifanyi, ukasema hizi nitanunua mimi. Hiyo ndio muallaqu bil masajid. Mwisho ukaamua kwamba labda hii rangi ya zamani, rangi hii mimi mwaka huu hii rangi nitaibadilisha hii. Labda pengine kuna uwezekano imamu halipwi, lakini ukaenda kisirisiri kwa imamu ukamwambia, bwana, mimi nitakupatia shilingi 5,000 kila mwisho wa mwezi, lakini na kuomba usiambie mtu mwingine. Hiyo ndio inaitwa muallaqu bil masajid. Labda kuna mwadhini hapa ambaye kwamba yarauka saa 11 kasorobo yuko hapa, muadhini wa kwanza yuadhini. Kwa ile furaha yako wewe ukasema mimi nitakuwa nikikupatia shilingi 2,000 kwa mwezi kwa hii kazi unayoifanya. Hiyo ndiyo muallaqu bil masajid, kufungamana na msikiti. Ijumaa kama hivi unakuja unafagia msikiti huu, hiyo ndio muallaqu bil masajid. Na sio kwamba ufagie uende zako, ni ufagie usubiri ibada, na sio kwamba upake rangi uende zako, paka rangi na ufanye ibada. Sababu kuna wengine hufanya maajabu, hujenga misikiti hasara hawaswali. Kuna wengine hujenga misikiti na hiyo ndio muallaqu bil masajid, lakini hawaswali. Sasa ukiwa namna hiyo hatuwezi kukuhukumu, Allah ndio hakimu zaidi. Hiyo ni alama ya tatu. Ukiwa nayo hiyo ya kufungamana na msikiti, basi wewe ujue kwamba utafunikwa na kivuli siku ya Kiyama. Akasema rajulani tahaba fillahi, na watu wawili ambao kwamba watapendana kwa ajili ya Allah. Watu wawili, ima ni wanawake kwa wanawake wanapendana kwa ajili ya Allah, urafiki wao ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ni wanaume kwa wanaume wanapendana kwa ajili ya Allah, au ni mwanamume kwa mwanamke wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu. Ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, makutano yao ni kwa ajili ya Allah, na kama urafiki wao utavunjika, basi utavunjika kwa ajili ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio urafiki ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka tuwe nao. Ikiwa wewe utampenda mwanamke, basi umpende kwa ajili ya Allah. Watu wawili wamependana hao, na kama ni urafiki wenu nyinyi wawili, waume kwa waume, basi urafiki wenu uwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isije ikawa urafiki wenu wa umbea, labda urafiki wenu wa unafiki, urafiki wenu mwaka watatu, lakini watatu huo ni umbea tu.
Urafiki wenu labda wa kusengenya, urafiki wenu labda wa fikifiki. Basi kama urafiki wa namna hiyo hautoingia kwenye grupu hili, lakini watu wapendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kupendana kwa ajili ya Allah kuna manufaa mengi sana, ambayo kwamba manufaa hayo tutakuja tuyazungumze wakati mwingine. Lakini watu wawili wanaopendana kwa ajili ya Allah watapendana ulimwenguni na watafufuliwa siku ya Kiyama vile vile bado wanapendana. Mtu wa nne, Mtume anasema mtu wa tano, wa rajulun da'atuhu imra'a, na mwanaume ambaye kwamba ataitwa na mwanamke dhata mansibin, mwenye pesa, wa jamalin, tena ni mzuri. Faqala inni akhafu Allah, akasema mimi namwogopa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, muda umetuacha, lakini hapa kuna visa ambavyo kwamba vilitokea. Labda nigusie kisa kimoja. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa wewe utaitwa na mwanamke, mwanamke huyu anakutaka ufanye naye mapenzi, kisha wewe ukamwambia inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, umepata ujira mkubwa mno. Au wewe mwanamke umeitwa na mwanamume, lengo lake nkuzini na wewe, kisha wewe dadangu, wewe mamangu, ukasema mimi siwezi fanya hivyo, kwani ninamwogopa Mwenyezi Mungu. Ukiwa namna hii, ndugu yangu, siku ya Kiyama malipo yake utafunikwa na kivuli ambacho kwamba sasa hivi tunakizungumza, lakini siku ya Kiyama utaenda kukione. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba watakiona. Manabii waliletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yale ambayo kwamba yaliwakumba ilikuwa ni ilmu tunapewa sisi. Ndugu zangu, tunamwona Yusuf alayhi salam aliweza kupendwa na mwanamke, mwanamke huyo ambaye kwamba ni Zulaikha. Yusuf alayhi salam, vitabu vinatuambia alikuwa ni mzuri mno. Yusuf alayhi salam yuko na kisa kirefu mno ambacho kinataka kwa uchache siku nzima, lakini aliokotwa kwenye kisima, akapelekwa sokoni kuuzwa na akanunuliwa. Huyo aliyemnunua akampeleka nyumbani, akamwambia mkewe, na kuomba mke wangu huyu uweze kumlea, huyu uweze kumlea. Lakini mwanamke yule baada ya siku alimtamani huyu mvulana, mwanamke huyu alimpenda huyu kijana. Na tafsiri inatuambia kwamba huyu mwanamke alianza kumvalia mavazi yale ambayo kwamba yanafaa baba na mama. Kijana alikuwa tayari amebaligh, ile hali anaiona, lakini akajikaza. Mwisho Qur'ani inatuambia aliweza kuifunga milango ya nyumba yote. Ile nyumba ilikuwa na milango 7, alifunga milango yote. Waqalat haita lak, akamwambia yule kijana, sasa njoo sasa, yani uzuri ulionao yote ninayokufanyia na wewe husisimki, basi nimeifunga milango na kuomba tufanye mapenzi. Wewe wataka leo tutafanya mapenzi, na kama hutaki leo tutafanya mapenzi.
Kijana akasema, maadha Allah, mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu, mimi ninajilinda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kijana huyu alizungumza maneno hayo, lakini mama hakuamini. Walifanya purukushani, wakavutana. Kisa kirefu ambacho kwamba Mungu akipenda inshallah tutakuja tukiangalia vizuri sana, kwa sababu kulitokea mtoto mdogo, na mtoto huyu ni familia ya yule mama. Mtoto huyu alikuwa ni mchanga, aliweza kutamka matamshi akasema, jamani, kwa sababu yule mama walivutana, mwisho akatoa sauti ya kwamba jamani, mtoto yataka kunibaka huyu. Watu walikusanyana, milango yote ilizungukwa, kufungua mlango ndani, watu wanaona kumekuwa na purukushani, lakini kuna mtoto mgongoni aliweza kutamka matamshi, na yeye ndiye ambaye kwamba alimtetea Yusuf alayhi salam, ya kwamba iangalieni kanzu ikiwa imepasuka sehemu hii, basi huyo mama ni muongo, na kama imepasuka sehemu hii, basi kijana ni mkweli. Ndugu zangu Waislamu, ilipoangaliwa kanzu ya Yusuf alayhi salam, ikaonekana yule mama ni muongo, lakini kwa vile yuko na pesa, ikaonekana kwamba ili apate utetezi mtoto apelekwe gerezani. Na Yusuf akasema, asijinu ahabu ilayya, kama mimi nitapelekwa gerezani kwa kosa hili, naona itakuwa bora zaidi kwangu mimi. Lakini hakufanya, alisema mimi namwogopa Allah na vile vile namwogopa yule ambaye kwamba alinichukua akanihifadhi sehemu hii. Sasa mimi sikubali sehemu ambayo kwamba bosi wangu anastareheka, mimi niweze kuijagajaga. Mimi siwezi kukubali kabisa mwili wangu uweze kumlalia mke wa bosi wangu. Aliweza kufaulu, ndugu zangu Waislamu, na hapo alikataa kata kata. Na tukiingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliweza kuambiwa na Mama Khadija ya kwamba mimi nakuomba unioe. Alikuwa mfanyikazi wake Mama Khadija, yani Mama Khadija mfanyikazi wake alikuwa ni Muhammad. Muhammad yuko na miaka 25, na Mtume pia alikuwa ni mzuri vile vile wa sura na tabia. Mama Khadija akamwambia Mtume, nakuomba unioe. Vitabu vinasema wahiya allati khatabataha, yeye Mama Khadija ndiye ambaye kwamba alimwambia Mtume na kuomba unioe. Mtume akakubali akamuoa. Kwa hiyo ikiwa ni mtu amekuita ili umuoe, hiyo inaruhusika. Kitu ambacho kama kiruhusiki, ndugu zangu Waislamu, ni kufanya zinaa. Wewe ukikataa, hapo tayari umeingia kwenye wale ambao kwamba watafunikwa na kivuli. Na sasa hivi ikiwa mwanamke amekuita na yuko na mali, lakini mtu akufanya naye starehe hana ni wewe, ukikataa waonekana mjinga. Kumbe ule ujinga duniani ndio werevu akhera. Mtume anasema hujibat nari bishahawati, huu moto umezungukwa na vile vitu vizuri vizuri. Kila ambacho kwamba unakiona ni kizuri ulimwenguni, chunga sana, huenda ikawa ni kitu ambacho kwamba kinaweza kukuingiza motoni. Wa hujibat aljanna bimakarihi, na yale ambayo kwamba unaona ni maudhi, basi hayo ndio ambayo kwamba yameizunguka pepo. Ndugu zangu Waislamu, leo hii tutaishiria kwenye hii ambayo kwamba ni ya tano. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma ya muyassir kulla asir wa ya jabira kulla kasir wa ya jabira kulla kasir wa ya munisa kulla wahid fataysiru al-asir alayka yasir. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان تفسير، حاجتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بها وخبير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يقول الله سبحانه وتعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.